Mbunge wa viti maalum Chadema Devota Minja ameihoji serikali kuhusu kauli ya RPC kwamba wananchi wakiandamana watapigwa, wachakazwe, na kwamba kazi ya RPC ni ipi kwa wananchi wanaolipa kodi ili wao walipwe mishahara. Akijibu swali hilo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Selemani Jafo amesema kwamba wananchi wanatakiwa kutii sheria bila shuruti ili kuweza kuepuka migongano isiyo ya lazima. Jafo amesema kwamba jambo la kwanza kama taifa ni kushirikiana kila eneo. Vyombo vingine vinaongozwa kwa sheria, taratibu na kanuni, na haswa katika suala la mambo ya ndani hataki kuingilia. Imani yangu ni kwamba wananchi watafuata utaratibu wa kutii sheria bila shuruti ili kuepuka migongano inayoonekana siyo ya lazima kwa afya ya taifa letu. Siku ya jana, kamanda wa polisi Gilles Muroto mkoa wa Dodoma aliwaonya vijana wa jumuiya ya ACT Wazalendo pamoja na vyama vingine vya upinzani waliopanga kufanya maandamano leo Aprili 9, 2019 kusitisha maandamano yao, wasije kuingia barabarani maana watapigwa na kuchakaa. Mbali na hilo, Waziri Jafo amekiri kwamba wapo viongozi wa mikoa na wilaya ambao wanafanya vibaya na wapo kwenye tathmini. Anasema hali ilikuwa mbaya, tulikuwa na madc pamoja na ma-RC wanaofanya vibaya. Sisi ndani tunafanya tathmini, tuvute subira.